Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana. Mimi ni Janet Mesomapya, karibu tuzifahamu habari zilizoandikwa kwenye magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo. Leo ikiwa ni Jumamosi nzuri kabisa ya Julai 14 mwaka 2018. Kabla ya kuanza kuzifahamu habari hizi, nikutajie msamiati wetu wa leo. Kila siku napata fursa ya kujua neno jipya la Kiswahili, na leo neno nililonalo ni ikabu. Maana ya neno hili ikabu ni faini, mateso au maneno ya kuumiza apewayo mtu aliyevunja miiko, sheria au kanuni. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana. Naanza na gazeti la Daily News. Gazeti hili limesheheni habari moto moto kabisa Jumamosi ya leo. Moja kati ya habari hizo ikiwa ni walimu wakuu wa shule zilizoibuka kidedea kwenye matokeo ya kidato cha sita wafichua siri za mafanikio. Hii ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Nyingine ikiwa ni shule za serikali za ng'ara kwenye matokeo ya kidato cha sita huku viwango vya ufaulu vikipanda ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Hii ni habari njema kabisa. Ukitaka kusoma undani wake upata nakala ya gazeti la Daily News la leo. Habari nyingine ni Rais Magufuli aitaka bodi ya wadhamini ya Chama cha Mapinduzi kusimamia mali za chama. Ni habari nyingine pia ambayo undani wake uko kwenye gazeti hili la Daily News. Na makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi na viongozi wenzake watano wakibwaga chama chao na kujiunga CCM. Hiyo ni habari nyingine. Hizo ni baadhi ya habari tu zinazopatikana kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ambao ni ukurasa wa habari za michezo na burudani pia umepambwa kwa habari mbalimbali. Habari kubwa ikiwa ni Azam ya tetea ubingwa wa kombe la Kagame baada ya kuibutua Simba. Ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Nyingine ikiwa ni majeshi ya Yanga tayari kwa safari ya Nairobi kuikabili Gor Mahia. Ni habari nyingine hiyo pia kwenye gazeti hili la Daily News ya michezo. Na timu ya taifa ya cricket yajiweka katika mazingira magumu kufuzu kombe la dunia baada ya kipigo dhidi ya Kenya. Ni habari nyingine pia hiyo, unaweza ukapata kuisoma kama utapata nakala ya gazeti la Daily News la leo. Gazeti la HabariLeo kwa upande wake pia lina habari mbalimbali moto moto. Moja kati ya habari hizo kwenye ukurasa wa mbele ni mshindi wa kwanza kidato cha sita taifa anena. Hiyo ni habari inayopatikana kwenye gazeti hili la HabariLeo kwa siku ya leo. Nyingine ikiwa ni Magufuli hawabana wadhamini wa CCM ni habari nyingine, na watakaopitiwa na SGR kulipwa bilioni 40. Hizo ni baadhi ya habari, lakini nyingine ni makamu mwenyekiti NCCR Mageuzi ahamia CCM na wenzake watano. Ni habari pia ambayo imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo, ambao ukipata nakala yake utasoma habari hizo kwa undani kabisa. Ukurasa wa nyuma pia umepambwa kwa habari mbalimbali za michezo, mojawapo ikiwa ni Azam yainyoosha Simba, ni habari kubwa kabisa hiyo. Ya soda kuagwa Jumapili kuzikwa Mpwapwa ni habari nyingine. Mwakyembe kuiaga timu ya vijana leo ni habari inapatikana kwenye ukurasa wa 30 wa gazeti hili. Na Singano apata ofa za kumwaga ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 31 wa gazeti hili la HabariLeo. Kwa ufupi tu, ukipata nakala ya magazeti haya mawili, HabariLeo pamoja na Daily News, utasoma undani wa habari zilizotokea kwenye kurasa zake za mbele na za nyuma, lakini pia kwenye habari ambazo ziko kwenye kurasa zake za ndani. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi wakati huu. Tumefikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa leo. Ni kuendelea tu kusihi kupita kwenye channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia subscribe ili upate notification ya video yoyote mpya ambayo tunaiweka hapo, na pita pia kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, weekend njema kwako.